Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, na msikiliza leo Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anatuambia nini katika maneno haya ya hikma. Anasema Sheikh, indama nakhafu min shakhsin nahrubu minhu wa indama nakhafu min Allah naqtaribu minhu وعندما نطلب حاجة من شخص ننزل رؤوسنا وعندما نطلب حاجة من الله نرفع رؤوسنا للسماء. سبحانك ربي ما أكرمك. Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi anatuambia katika maneno ya hikma, anasema indama nakhafu min shakhsin nahrubu minhu وعندما نخاف من الله نقترب منه وعندما نطلب حاجة من شخص ننزل رؤوسنا وعندما نطلب حاجة من الله نرفع رؤوسنا للسماء. سبحانك سبحانك ربي ما أكرمك. Na maneno haya maana yake nini? Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, indama nakhafu min shakhsin nahrubu minhu, wakati sisi tunapokuwa tunamwogopa mtu fulani yeyote yule tunayemwogopa, nahrubu minhu, tunamkimbia. Unafikiria yale atakayotokezea unapokutana naye, kwa hivyo unamkimbia. Bora usalama wako umkimbie. Unapomwogopa mtu unamkimbia. Wa indama nakhafu min Allah naktaribu minhu. Na ajabu kwamba Mwenyezi Mungu mwenye nguvu zaidi na mkali zaidi, lakini rehema zake zimepindukia kila kitu. Tunapokuwa tunamwogopa tunajisogeza kwake, kwa sababu katupa matumaini makubwa. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu mlezi niombeni nitakupeni. Na haya ndio yanatutia tamaa. Na akasema pia, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu shetani aliokuchezeeni nafsi zenu mkaziendekeza mkafanya maasi, msikate tamaa na rehema Mwenyezi Mungu. Na haya ndio mambo katika ambayo yanatutia tamaa kwamba kila tukimwogopa Allah basi tunajisogeza kwake, nataqarabu ila Allah, tupate radhi zake na tupate mapenzi yake ili atughufirie dhambi zetu. Kwa hivyo indama nakhafu min Allah naqtarib minhu, tunapomwogopa Allah tunajisogeza kwake. Wa indama natlubu hajatan min shakhs, wakati tunapotaka jambo lolote kwa binadamu mwenzetu, nunazil au nanzil ruusana, tunashusha vichwa vyetu. Na kushusha kichwa hapa, yani unaondoa haya zako, unaondoa kiburi chako, unaondoa yani ubora wako. Kama wakati mwingine binadamu anajiona yeye bora kwa mwenziwe, unashusha ile heshima yako yote kwa ajili ya kutaka kitu kutokana na mtu huyo. Nanzil ruusana, vichwa vyetu vinakuwa chini vya kuinama. Wewe mpokeaji uko chini kichwa chako, na yule mwenye kutoa kichwa chake kiko juu. Hivi ndivyo inavyokuwa mara nyingi baina ya mtu na binadamu mwenziwe anapokuwa anataka kumwomba kitu. Nanzil ruusana, naam, tunashusha vichwa vyetu, naam, tunakuwa mdogo pale mbele yake. Lakini wa indama natlubu hajatan min Allah, lakini tunapokuwa tunataka jambo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, narfa'u ruusana, tunainua vichwa vyetu. Na kuinua kichwa hichi kwamba lisamai, mbinguni, dalili ya kuonesha kwamba wewe unamwomba aliyekuwa juu kabisa, na aliyekuwa juu anataka umwombe, na kwamba unapoinua kichwa dalili ya kuonesha kwamba wewe unaomba na wewe muazzazan mukarrama, mwenye izza, mwenye utukufu, mwenye heshima yako. Sio kwamba unapomwomba Mwenyezi Mungu unaomba kwa heshima. Unapomwomba binadamu mwenzio zile heshima zinapungua zako, hata umemfanyia yeye kwa ni bora kuliko wewe wakati wewe unahitaji kitu kwake. Lakini Mwenyezi Mungu anataka sote tuwe sawa, na ikiwa kumwomba usimwombe binadamu mwenzio, wa idha sa'alta fas'alillah, unapoomba basi muombe Allah, Allah atakupa kila kitu. Kwa njia ya Allah ndio itapita upate kitu kwa mwenzio, atakuletea na hali wewe na heshima zako.
Kuna kisa kimoja siachi kukikumbuka. Mtu shekhe mmoja alitolea, anasema mtu mmoja kakaa msikitini, yeye anahisi zito kumwomba mtu, lakini kuna tajiri mmoja anasema kama kwamba kuna nguvu fulani zinamfanya aende msikitini, akimkuta mtu ampe chochote. Akenda akamkuta fedha mtu huyo akampa. Baada ya kusha kumpa akaambia, sikiliza wewe, wakati wote kama una shida njoo kwangu. Akaambia, mimi nije kwako ndipo kuna shida? Na kwa nini nije kwako? Hivi sasa hivi uliponiletea mimi nilikuja kwako, umekuja mwenyewe. Nilipokuwa na shida najua nani wa kumwomba, atakufanya uje tena hivi kama ulivyokuja leo. Subhanallah, unaomba wa anta muazzazan mukarrama. Narfa ruusana lisamaa, tunainua vichwa vyetu mbinguni kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anakutafutia kila njia kwa hikma zake ya kuweza kukupatia kile unachokitaka. Subhanak, uliyetakasika ewe Mola. Subhanaka Rabbi, ewe Mola wangu mlezi wangu uliyetakasika usikuwa na mfano. Ma akramak, ukarimu ulioje uliokuwa nao, ukarimu ulioje uliokuwa nao.